Beno itabele
I don't know how to say that in English.
miwechi longe ele bene bene tuli na mwechi wa mbulu
It's really, we have a great mourning.
itila byatendwa lipo twachiminya mto mwana wa Babondo.
It's really, we lose a son of Babondo,
Bila mwana wa Bulambo.
Also a son of Bolambo family.
Na tatushinde bikyanga bya bula hano itila byatendwa.
And we will not take too long here, as they said before.
Lakini twaimana hano ite munde lumbaka mungwe migelo obanda na muntu atushikano ete mmoja wetu miwechi.
So we stand here at the family of the one who died here.
Efetolele tena nibo onu atushikano ale mwana wa Babembe Babondo numba ya mwelebongwe Bashinundu.
The one who passed away is a son of Babembe Babondo in the really, really house of Babungwe.
Obibyo echitenda ino ena andu ba yosomwa mmo twatenda eno lumbaka bange bantu bana ya baita bana ya batenda byachi ashitendwa bili.
So we're going to read this and then don't say other words. So we have to follow what you're going to say here on this speech.
Obibyo yosomwa elungwanya.
So we're going to read that in Swahili.
Itibila byabunjibwa.
As it is written.
Shieta mitetekere yetu ya bebe bondo taya ungana enu ili mutaki etwano.
As Babondo, we don't like this such thing which you're going to do here.
Lumbaka mbwechi ti mbwechi witwendana na mambo masili abantu.
As we know, the funeral as Babondo, we go with our culture.
Na bibyo atembechi aebembe ashirengi asomwe shieta lumbaka tuli byachie bite byabundwa yosomwa bibyo iti bihile miwechi.
So at this time, we could read this in our language, Kibembe, but we're going to read it as it was written.
Nabutwa momboshi asome tibila bya salamu. Karibu.
So I'm going to invite the in charge to read it.
Miweche. Hotuba ya marehemu.
The speech of our deceased.
Historia.
This is the short history.
Marehemu aliitwa kwa jina la Hagai Sikasabwa Bombwe.
The deceased was known as the name of Sikasabu Hagai Bombwe.
Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 2 mwaka 1952 Balweba, Fizi, DRC.
He was born in February 28, 1952 in Lweba, South Kivu, DRC, Fizi.
Marehemu alikuwa kwa jamaa la Babungwe Bashinundu, nyumba ya Itongo,
The deceased was in the family of Babungwe in the house of Etongo,
mlango wa Telekulu.
in the really, really deep house of Telekolo.
Baba yake aliitwa Manase Huseni Nto Ishasaba.
And his father was known as the name of Manasseh Useni Ishasabwa, Nto Ishasabwa.
Mama yake aliitwa Victorine Mwashite wa jamaa ya Wazoba
And
Baswabagoma.
his mother was known as Victorine Mwashite. She was in the family of Bazoba
Baswabagoma.
Baswabazagoma. Sorry for that.
Masomo.
Education.
Yeah. Marehemu alisoma shule la msingi Lutonge pale Bujumbura,
The deceased, she went to school in Lutonge in Bujumbura. He went to school in Bujumbura.
shule la sekondari pa Uvira ambako alipata cheti chake cha sekondari.
And he did his secondary school in Uvira, is where he gets his certificate of secondary school.
Marehemu alisoma teolojia pa Bukavu
And our deceased did also theology in Bukavu.
Marehemu alisoma pia shule la uongozi, yani leadership.
And he did also a leadership school
Kazi.
work.
Marehemu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi UEP Kibundu pale Lweba.
The deceased was a teacher in primary school at Kibundu, Lweba.
Alikuwa mwalimu mkuu, yani directeur pa Kilembwe.
He was a headmaster at Kilembwe.
Alikuwa tena mwalimu mkuu, yani directeur EP Kibundu pa Lweba.
He was also a head teacher at Kibundu, Palweba.
Marehemu alikuwa mkulima, mfanyabiashara ndogo ndogo, mjasiriamali na mfugaji.
He was a farmer and he was doing some small business, and also he was,
Mfugaji.
I don't know Fugaji in English. He was a pastor. He was a pastor too. Thank you.
He was a sheep.
Marehemu alikuwa tena supervisor ku Oxfam kambini Nyarugusu, Tanzania.
He was also a supervisor at a Oxfam in Nyarugusu camp.
Ndoa.
Marriage.
Marehemu alifunga ndoa yake tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1975
Our deceased gets married in August 15th, 1975.
na mke anayeitwa kwa jina la Rusia Elisha Mtogwa wa jamaa ya Bashimnyaka,
And his wife's name is Rusia Elisha Mtobwa from the family of Bashimnyaka.
ambaye walijaliwa kuzaa watoto 10,
So they get with him 10 kids,
wanaume 7,
7 men
wanawake 3,
and 3 ladies.
kati yao 8 wako hai
Among of those kids, 4 are in life
na 2 wametangulia.
and 2 already passed away.
Waliofariki wote ni wanaume.
Those who passed away, they are all men.
Marehemu aliacha wajukuu 40
He just leave 40 grandchildren
na wajukuruza 3 Bajololo.
and 3 great-grandchildren.
Maisha ya kiroho tutachia kanisa.
For the spiritual life, we're going to leave that for the church.
Magonjwa.
Disease.
Marehemu aliumwa kwa muda mrefu.
Our diseased gets sick for so long time.
Ilipofika mwaka wa 2018,
When it was the year of 2018,
marehemu alizidiwa sana na magonjwa, na ilipofika tariki 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 akahamishwa, yaani akafariki hospitali
the deceased gets really, really sick in the year of 2022 on the month of June 29th, and at that date, he passed away.
ambapo alikuwa akipata matibabu.
Okay, he was transferred, at this date, he was transferred somewhere so that he can get the treatment.
Marehemu alikuwa akisumbuliwa na magonjwa ya presha, kisukari na kiharusi.
The deceased, he was suffering from pressure, high blood pressure,
Diabetes
diabetes,
and stroke.
and stroke.
Stroke.
Jamaa la Babungwe Bashitelekolo
As Babungwe family in the house of Telekolo family,
inawashukuru jamaa, ndugu, marafiki Kanisa MMBB Mbondo na serikali kwa kutushiriki kuanza mwanzo wa msiba mpaka leo.
So the family just thank you all, family, brothers, friends, church, also the government of USA to be with us at this time of grieving.
Pia tunashukuru kwa misaada mbalimbali mliotutolea kwa msiba huu. Hatuna cha kuwalipa ila Mungu awabariki.
We also thank you for your donation. We don't have too much anything to pay you, but we believe that God will pay you.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
God give us and God take it. We just thank the name of Jesus Christ.
Na Mungu ailaze pema mahali, Mungu ailaze pema roho ya marehemu.
We wish him to rest in peace.
Kwa niaba ya familia ya Babungwe Bashinundu, nyumba ya Itongo, mlango wa Telugu.
For the family of Babungwe Bashinundu in the house of Etongo Mlango wa Tilukulu.
Asante.
Thank you.